Ukiambiwa dismiss and acquit, ndicho anachofanya, atajibu.
Endelea.
Tutabishana hapa, muda unakwenda, wakati nahitaji bado ninakwenda, bado nakwenda.
Endelea.
Kwa hiyo mheshimiwa, given all this, yote haya ambayo yametokea na yanayotokea, taifa linachafuliwa kwa sababu ya haya. It is your duty and it is within your power, your inherent powers, to put an end to this by refusing an adjournment. Mheshimiwa,
Yes.
sijamsikia wakili mkuu wa serikali akisema kwamba amekuonyesha wewe nakala ya hiyo application wanayosema wameifungua Mahakama Kuu. Sijamsikia akisema kwamba mheshimiwa, nakala hii hapa. Na of course kama kawaida yao hawajanipa mimi nakala vile vile, kwa sababu wanataka kuficha ushahidi ili walete mashahidi kwenye kiboksi kile ambao wewe hutawaona, mimi sitawaona, dunia haitawaona. Na amesema wana application ya kuficha mashahidi, kuficha mashahidi ili mtu ahukumiwe kwa uhaini na adhabu yake is to suffer death, ili mtuhumiwa ahukumiwe kifo kwa kunyongwa kwa ushahidi usioonekana. Ndicho wanachoombea adjournment, ndicho wanachoombea adjournment. Ule msemo justice must not only be done but must also be seen to be done, hawa wanasheria wa serikali hawajawahi kuusikia. Wanataka wafiche mashahidi. Hawajakuletea application, hawajaniletea mimi. Who knows? Kwa story zote hizi ambazo tumeziambiwa tangu tarehe 10, who knows? Who knows? Can they be taken at their word? I don't think so. That is also an exceptional circumstance, mheshimiwa. Ungepewa nakala, ukipewa wewe hutanionyesha, I know, hutaki kunionyesha, lakini angalau kuwe na ushahidi, wewe uone, uridhike kwamba kweli kuna application. Hakuna, kwa sababu wanategemea tutakachosema mheshimiwa atakubali kama ambavyo ametukubalia all along. Kwa vile hakuna hicho wanachokisema, huna sababu ya kuwakubalia maombi yao. Huna sababu. Ukiwakubalia itakuwa ni yale yale ya kukubali kila hoja, kila maombi, kila wanaloleta. Mheshimiwa, hakuna information, Hakuna information iliyopelekwa High Court, wamekubali as required by section 262(6). Hakuna sababu ya kuadjourn tena. Ombi langu mheshimiwa, nimalizie ombi langu kwamba moja, you should not accede to this umpteen adjournment. You should not accept it. And secondly, we should dismiss this case and acquit. Mahakama inatakiwa itende haki. Haki ni pamoja na kulinda haki za mtuhumiwa ambaye katiba yetu inasema hana hatia. Mahakama hii itende haki for once.
Endelea.
Hawa mawakili wa serikali DPP mheshimiwa na maafisa wake hawa wana wajibu kikatiba na kisheria. Nilishazungumza wiki mbili zilizopita. Wana wajibu kikatiba na kisheria ya kuzuia abuse of the court process badala ya kutimiza wajibu wa kuzuia matumizi mabaya ya utaratibu wa kisheria. They are the ones committing abuse of the court process and asking the assistance of your court to do so.
Vodacom, miaka 25 ya kuwaunganisha Watanzania. Tupo nawe tena na tena.
The accused person. Nakushukuru mheshimiwa.